Nimechoka, leo nimechoka bana.
Bado unasemaje?
Violet. Nimechoka.
Yaani kirahisi tu unasema umechoka. Serious? Yaani umenichafua chafua, hujanifanya chochote, umeniacha sijaridhika, alafu unataka kuondoka.
Violet. Yaani toka asubuhi mimi niko hapa. Eh? Sasa hivi ni saa 7 natoka. Mara nne, tumeenda mara nne. Violet bado tu.
Ha! Yaani kidume na unapaza na sauti. Eti mara nne. Wewe Bahiramu ukoje? Eh? Kwa mara nne unaziona nyingi sana. Hujamjua Vai wewe. Wewe si ndio ulikuwa unaua watu? Si wewe? Tena ulikuwa unawaminya, unawaua. Kosa tu unataka kunilinda mimi. Una huo uwezo wa kuniridhisha? Mimi nilielewa kama uwezo kuniridhisha. Na sio wewe tu, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuniridhisha katika dunia hii. Sijui unanielewa. Subiri nikwambie kitu. Mimi Violet show zangu sio za kitoto. Yaani ukiona mpaka nimeridhika, nimeenda mara 25, mara 30. Yaani nimekuonea huruma mara 15. Sasa ukitaka uleti na mimi tuendelee vizuri, inabidi ujipange. Ndio maana mimi niligundua hilo mapema. Nikija kwako nikipata viwili, nikienda sehemu nyingine nikipata vinne, nikienda sehemu nyingine nikipata vitatu, nikikusanya wale wanaume wangu kwa siku, ndio kidogo najikuta nimeridhika. Sijui unanielewa?
Mimi naondoka.
Nenda. Nenda. Lakini kama ukijua mimi hamu zangu naenda kumalizia sehemu nyingine.
Violet, sasa mwisho wa siku mimi nitatoa hata damu sasa.
Sio damu, toa hata maji. Kama unaweza njoo, kama hutaki nenda.
Mwambie
Mwambie
mwenzake bado napata tabu.
Okay, hamna shida, hamna shida.
Nenda mwambieni
Baba, tumesikia.
Mwenzake bado napata tabu.
Napiga nyeto.
Bata na mitoko atatoka tu. Mambo ya kimoko.
Ah, Brigedia. Naona upo na malaya Ndoige. Mbwa huyo. Yaani wewe kazi yako ni kushika mikoba tu, yaani unatushikia kiufupi. Mimi kazi yangu ni kumla. Mambo ya mikoba utaendelea kushika mbwa wewe. Pumbavu zako. Unanifokea nini mpuuzi wewe, unajifanya wewe demu wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kupendwa na mwanamke yoyote. Ila wewe malaya Ndoige ndo mwanamke wa kwanza kunikubali na makoti yangu. Mbwa mimi. Kiufupi huyo ana sehemu za siri, ni ana sehemu za umma. Mbwa Ndoige. Pumbavu zake. Ndoige, ukitoka huko pitia na kwangu.
Allah! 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 Violet. Kwa sababu malaya wako mimi nadhalilika mtaani. Sisi unapenda hii hali. Violet, ifikie kipindi basi ubadilike. Uache. Hakuna mtu yeyote aliyepewa tuzo. Hakuna. Hakuna. Mimi sijawahi kumwona mtu amepewa tuzo ya umalaya. Hem, badilika basi. Hebu angalia yule. Ni mtu wa aina gani yule? Si ni mpuzi tu wa ovyo wa mtaani tu hapo. Eh? Lakini yote kwa sababu nakupenda, si eti? Eh? Unanidharau kwa sababu nakupenda, si ndio? Badilika. Itoshe basi. Ifikie muda itoshe basi. Mimi nadhalilika, unanidhalilisha. Kana kupita mara Ndoige, mara Ndoige, ni wako malaya, sijui na nini. Mpa mimi nimemla kwa sababu shilingi 2000. Nimechoka.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo
Dada zangu, mdogo wangu pia nadhani unanisikia.
Sawa, mnikabidhi nikae na Vai, lakini Vai mtoto huyo hasikii jamani. Nimeongea mpaka nimechoka. Mtaa mzima hakuna sio mjua Vai, hakuna bodaboda yote sio mjua Vai. Vai alikuja kama mtoto ambaye anajua dini, lakini mwisho wa siku siku hizi Vai kafikia hatua ya kutembea na kondomu kwenye maziwa. Jamani, nimeongea nimechoka. Ndio maana nikasema ndugu zangu msije mkanilaumu, mkasema labda namlea mtoto vibaya. Nimewaita hapa muje kuongea naye. Anataka tumfanyie kitu gani mradi tu apate kutulia.
Hivi unajua mimi naweza nikakupiga? Mimi sio kama dada zako wanaokulea vibaya. Unaweza ukaniambia kwa nini unakuwa malaya?
Dada, mimi sijui. Najikuta tu. Yaani unajikuta vipi yani? Huo malaya unaofanya kwamba hujui kipi unachokifanya au? Kuanzia mwaka 2000 nimeanza darasa la 7. Nikaanza kudanga. Hakuna ambacho nimepata cha maana. Wewe unaona mimi dada yako na kipi cha maana cha kukutisha? Maybe haya mawigi na matisheti na mataiti ambayo unavaa. Mdogo wangu, kudanga hakuna tuzo. Acha umalaya mdogo wangu. Haya mdogo wangu, nasikia kwa siku nabeba wanaume 9 10. Kwa maajabu gani? Mtoto wa mwaka 2004 unalala na wanaume 8 9 10 kwa siku. Huna aibu mdogo wangu? Hivi hiyo nguvu unatoa wapi? Mdogo wangu, kuna maradhi. Sawa eh? Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, hayo maradhi sijapata, especially ukimwi. Sasa unakoelekea, sikombei mabaya, ila usipobadilika, usipojifunza, kuna magono, kuna maukimwi, kuna kila aina ya magonjwa ya ngono. Wewe endelea mdogo wangu, utakuja utukumbuke. Muda upo kitandani unaumwa, sisi hatuna cha kukusaidia.
Even shame huoni? Hata ule mshipa wa aibu kuchezi. Umekosea sana. Sana. Omba hata samahani basi. Yaani umewakosea sana dada zako. Just do it. Omba samahani.
Violet! We Violet! This is too much, Violet! We Violet! We Violet! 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 We Violet! Toka nje huko! Wewe, nimekuona kwa macho yangu haya mawili, maana wewe ni bingwa wa kukataa. Unafanya nini huko ndani? Violet, unasagana. Violet, wewe unasagana. Hello! Haya! Ha!
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile kabla sijui.